Unakuwa nani?
Lakini mimi hapo sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha aje?
Nimemaanisha mimi kulingana na imani yangu venye nyinyi Waislamu mliamua kuikimbilia dini ya Kiislamu, ni hivyo hivyo hata mimi niliamua kukimbilia dini ya Ukristo.
Hakuna Muislamu aliamua kukimbilia dini ya Uislamu.
Nana aliamua.
Ushasikia? Mungu ndo aliambia watu wawe Waislamu. Sisi tukakubali Uislamu kwa sababu iko na uthibitisho kama ni dini ya Mungu. Wewe umekimbilia Ukristo, una uthibitisho Ukristo ni dini ya Mungu? Kwa sababu umekimbia, umefanya vizuri. Haya, hiyo uzuri yako ukakimbia, una uthibitisho hiyo ni dini ya Mungu?
Thibitisho ni huu ambao uko Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 kwamba hapana jina jingine lililopewa wanadamu chini ya jua kuokolewa kwalo isipokuwa Yesu Kristo.
Hebu isomwe, isome.
12 nasema hivi mwalimu, nasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilolipewa wanadamu litalopasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Basi walipo
Mpatie huyo. Aha, hebu tufundishe.
Imeishia hapo.
Haya, hebu naomba pale viti viwili, naona rafiki yangu Alex amefika. Rafiki yangu Alex amefika. Mpiteni kiti pale tafadhalini, Waislamu. Najua saumu ni inatushika lakini hawa ni very important. Mtatu wafanyie dawa, ikiwa kuwa wagumu watakimbia. Naomba kiti kimoja pale tafadhali. Naomba kiti kimoja. Kiti kimoja. Napeleke tu pale hapo. Haya, mashallah. Ongeza hata ingine. Nani mwingine amefika? Haya, Alex keti hapo. Sasa rafiki yangu, hii andiko inatufundisha nini?
Naam.
Hebu niambie.
Inatufundisha ni Yesu pekee ndiyo kuwa Mungu alimtuma kwa ajili ya wanadamu dunia nzima.
Hapo imesema wanadamu dunia nzima.
Kwa ajili ulimwengu ni dunia ama ni taifa moja?
Ulimwengu ni yote na dunia ni yote.
Ni yote.
Na Kenya iko ulimwenguni haiko?
Iko ulimwenguni.
Ni yote. Sasa ametakuwa katikati.
Lakini hapo hakuna
Hebu rudia hiyo andiko tuone kama kuna ulimwenguni. Ulimwenguni unaweka wewe. Twende.
Nasema hivi mwalimu, wala hakuna wokovu katikati mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Chini ya mbingu walilopewa na Adamu.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Mpe huyo. Kuna ulimwengu hapo
chini ya mbingu ni taifa la Kenya tu ama ni
chini ya mbingu? Kwani Kenya iko wapi? Iko juu ya mbingu.
iko chini ya mbingu ni dunia nzima.
Alafu subiri kidogo, ndio hapo hapo. Kenya yenyewe iko chini ya mbingu, na Yesu hakuja hapa wala kuzungumza na yeyote hapa.
Ndio.
Ushasikia vizuri? Israeli iko chini ya mbingu, haiko?
Iko chini ya mbingu.
Mpe huyo. Hebu umesoma Matendo 4 ngapi?
Na mbili.
4:12. 4 na 13 gani inatangulia? Hebu mpe mic. 4 na 13 gani inatangulia?
4 na 13. Mimi hilo ndio najua kwa akili yangu.
Unasema 4, 5, 6 mpaka ngapi? Wewe umesoma 4, sio? Haya, 13 23. Tusikie hapo.
13:23 inasema hivi mwalimu, katika uzao wake mtu huyu
Ndio. Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
nani? Yaani kama mpe huyo. Katika uzao wake mtu huyo, sawa?
Ndio.
Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Hiyo najua, nimesema nishawahi hudhuria huo mkutano.
Mimi sina shida. Hiyo andiko ni kweli ya uongo?
Lengo lako nishalijua kuwa uko.
Sio lengo langu, sio lengo langu. Lengo la Biblia sio mimi, usiniweke hapo. Mimi ninasoma, wewe uko hapo na Biblia iko hapo. Na mimi nanukulu maandiko yaliyoko hapo uliko wewe. Hiyo andiko inasema kwamba Mungu amewaletea Waisraeli nani?
Mwokozi.
Nani ameletea Waisraeli Mwokozi?
Mungu ndiye aliwaletea
Kama alivyofanyaje? Kama alivyofanya nini?
kama alivyoahidi.
Ahadi ya Mungu ni ya uongo?
Haiwezi kuwa ongo.
Kwa hiyo huyo Mwokozi ni kwa watu gani?
Hiyo najua ni ipo, ninyi mnaamini.
Sio sisi tuna. Kwa hiyo wewe uiamini?
Yesu.
Ngoja kabla ya Yesu, Andiko hili unaliamini? Uliamini?
Mimi naliamini.
Unaliamini? Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi ambaye ameletwa na Mungu kwa watu gani?
Sio kwa kabila 12 za Israeli pekee.
Kwa hiyo uamini hiyo andiko. Chagua mbili. Chagua uamini ili Yesu kwa ulimwengu mzima, ama sema unaamini Yesu kwa Waisraeli. Msimamo wako ni upi?
Ni Yesu ulimwengu mzima.
Yesu ni ulimwengu mzima. Mpe huyo 15:24 Mathayo, utusaidie hapo.
15:24 Mathayo inasema hivi mwalimu.
Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli.
Akajibu nini? ila Mpe. Nani anazungumza?
Hiyo ni Yesu.
Na Yesu anasema sikilizeni maneno yangu akayafuata, atafananishwa na mtu mwenye nini?
Wote
Yesu anasema asikiaye maneno yangu na akayafuata atafananishwa na mtu mwenye nini?
mtu mwenye akili na asiyoyafuata ni kipofu.
Asante. Wewe una akili?
Mimi akili ninayo.
Una akili? Asante. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ya Israeli 12.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajua ametumwa kwa watu gani, na wewe unajua ametumwa kwa nani?
Wa Israeli. Israeli. Mimi najua ametuma kwa ulimwengu.
Sasa wewe endelea kujua tu, lakini Yesu hajui hiyo.
Mimi najua, lakini msimamo hata yule alituma kwa ajili ya kabila 12 za Israeli, yule alituma kwa ulimwengu wote. Mimi nia yangu ni moja tu, ni kumfuata Yesu.
Sasa hii kufa, unaona hii kufa ni mada nyingine. Nia yako ni kumfuata nani?
Nia yangu ni kumfuata Yesu.
Una hakika umemfuata? Haya, mwalimu Koech, hebu kuja umfanyie operation kama umemfuata Yesu. Tuone. Anaitwa Arap Tingisa. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Hebu mpewe ndugu yangu, najua Yusufu anamkoroga, anamwambia wewe toka katika meza ya maswali, walimu tushafika. Sasa mwache mwache. Ndugu, ulisema naitwa nani?
Waena Seth.
Maina Sef.
Sio Maina, Waena Seth.
Wa Arena Seth. Umesema wewe dini yako Mkristo, sio?
Kabisa.
Unaenda kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness, ACK, Kaporonokia, Jehovah Witness, ile ingine inaitwa nini? Ile iko kule sehemu za Rift Valley kule.
Ushindi Baptist.
Eh?
Ushindi Baptist Church.
Ushindi Baptist. Asante sana. Umesema kwamba wewe ni mfuasi wa nani?
Mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Asante. Sasa dini ya huyu Yesu Kristo ilikuwa gani ili uwe mfuasi wake?
Najua pande nyinyi Waislamu wasema alikuwa Muislamu.
Sio upande wetu, mimi sijakuuliza upande wetu. Mimi nakuuliza wewe binafsi kama Mkristo.
Na
Ili wewe mwanafunzi wa Yesu, je, dini ya Yesu ilikuwa ipi?
dini ya Yesu ilikuwa ni Ukristo.
Wapi una ushahidi?
Tena
Hauna ushahidi. Sasa hebu sikia, wewe umesema wewe ni Mkristo, si ni kweli? Sasa hebu sikia Yesu anasemaje 15 18 wa Korinto wa kwanza. Tujue kama kweli Yesu alikuwa Mkristo au vipi?
Wakorinto wa kwanza mwalimu ngapi mwalimu?
15 18.
15:14.
18.
15 18.
Ndio.
14.
15 18.
Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje mwalimu wangu?
Na hapo wao nao.
Ndugu yangu wewe nani? Au kuja hapa tukuja mzaha, fanya kuwa serious eh? Kuwa serious na kitu ambacho tunafanya hapa. Tuwezi kuacha shughuli zote tukakuja hapa jua kali alafu unataka kufanya masahara. Hatuna masahara hapa. Hebu teremka.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndiyo. Mpe. Ati waliolala katika Kristo wamefanyaje? Hajaona vizuri, hebu muoneshe.
Waliolala katika Kristo wamepotea.
Wewe umelala upande wa Muhammad au upande wa Kristo?
Upande wa Kristo.
Kumbe umefanyaje?
Wacha nipotee kwa maji ya binadamu, lakini kwa Mungu niko sawa.
Kwa macho ya nani?
Ya mwanadamu.
Wewe unapotea kwa nani? Umesema upotee kwa macho ya nani?
Wacha nipotee kwa macho ya mwanadamu, lakini kwa Mungu niwe sijapotea.
Asante sana. Lakini kwa Mungu wewe hujafanyaje?
Niwe sijapotea.
Biblia kitabu cha nani?
Ni kitabu cha historia ya Yesu Kristo.
Ndio nakuuliza, ni kitabu cha Mungu si cha Mungu?
Ni Cha Mungu.
Ikiwa Biblia ni kitabu cha Mungu, kwa hivyo ni kumaanisha upande wa Mungu wewe umefanyaje?
Mimi ni mfuasi huko.
Rudia tena, Waislamu takbir. Wewe hajafahamu atafahamu, tingisa imeingia Nairobi, mpe huyo. Alafu ningempa babu kazi ya kutangaza kesho na mkokoteni kabisa, tingisa shafika. Teremka.
Nasema hivi mwalimu, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Hiyo ni kitabu cha Mungu ambacho kwamba mnakiita Biblia, sivyo?
Ndio.
Na unakiamini moja kwa moja au 100%?
Mimi nakiamini 100%.
Asante sana. Imesema ya kwamba Wakristo wamefanyaje?
Hebu waje asome mstari wa 20.
Oh, unataka mstari wa 20 itasema hawajapotea, si ndio?
Sasa waje asome mstari wa 20.
Asoma mstari wa 20 itasema hawajapotea.
Inasema hivi mwalimu, mstari wa 20 sio?
Ehe.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Eh. Mpe. Haya, sema sasa.
Hapo mimi nimeelewa.
Eh.
Wacha hii mic ielekee kwa wenzangu wenye wako hapa.
Mimi namalizana wewe kwanza, usikimbie. Alafu ndo nikuja kwa wenzako, ni wewe kwanza. Umesema wewe ni Mkristo, sawa?
Eh.
Sasa wewe ni Mkristo kama nani? Kwa maana mimi ni Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Musa. Yaani mimi ni Muislamu, yaani Uislamu wangu hauna shaka. Kwa maana hakuna nabii yoyote aliyekuwa Mkristo isipokuwa Sauli ama Paulo peke yake ndiye akawa Mkristo. Tena Mkristo ambaye kwamba jina Ukristo walipewa na pagani kule Antiokia. Unafahamu hivyo?
Eh.
Kwa hivyo wewe hauna dini, kweli si kweli?
Kuna wale hawana dini.
Wewe hauna dini.
Hai.
Sasa hebu sikia Uislamu unasemaje?
Mimi niko na dini yangu, ni hiyo dini tu ya kumwamini Yesu Kristo.
Usimwangalie. Hebu mpatie wewe kwanza usikie Qur'ani sura ya pili aya 138.
Sura
Wewe tega masikio tena Yusufu. Yusufu anakuja pale atakabiliana na mwalimu wangu hapa Sheikh Abbas. Huyu ndio mwalimu wangu wa da'wa. Nikiwa bado kijana mdogo hura akuru, akaanza kunifundisha da'wa.
ya pili 180, sura ya pili
Aya 138 Al-Karim.
138 nasema hivi: baba, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unajua tena una haya kushika maiki mbele ya mwalimu, hatari. Teremka.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ehe. Hebu mpe maiki taratibu taratibu.
Sawa mwalimu.
Mwenyezi Mungu anasema Uislamu ni pambo lake Mwenyezi Mungu aliyofanyaje?
Hapo nimeelewa venye amesoma.
Aimeelewa eh? Basi maliza, anaelewa. Teremka.
Kuweni nanyi Waislamu.
Mpe. Mungu anasema na nyinyi muwe kina nani?
Na nyinyi muwe kina Waislamu lakini sio mimi.
Ndio anasema unaonekana uwe nani? Qur'an imesema
Unatakikana na nyinyi muwe Waislamu.
Waislamu. Sasa hebu nikuulize, wewe unasema wewe ni Muislamu kama Yesu, kweli?
Eh. Eh.
Yesu alikuwa na mama yake, si ndio?
Eh.
Mama ya Yesu aliitwaje?
Mariamu.
Mariamu. Hebu mpe huyo Qur'ani 19:16 msomee, alafu tukutana na Yusufu leo amevaa macho nne hapo. Inasemaje?
19:16 mwalimu
Lakini yule ndio alitangulia wa kwanza, nampa mwenyekiti alafu aweke sawa. Qur'ani soma.
inasema hivi: na mtaje Mariamu kitabuni humu
Ndiyo. Mpe. Mariamu ametajwa kwenye kitabu gani?
Ruhani.
Qur'ani. Unaona? Kwa hivyo Qur'ani inasema namtaje Mariamu kitabuni humo. Endelea.
alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndiyo. Mpe. Kumbe Mariamu alikuwa anajitenga na watu, anakwenda upande wa mashariki wa kanisani au msikitini.
Upande wa msikitini.
Ala, na anayekwenda msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Ala, kama mama amekwenda msikiti, mtoto naye atakwenda wapi?
Huko huko msikitini.
Mpe huyo tuone mtoto alikwenda wapi. 4:14 hadi 16 Luka. Ikiwa mama alikwenda msikitini, naye mtoto anakwenda wapi?
4:14 kitabu cha Luka inasema hivi mwalimu,
Sasa wewe ndugu yangu, ukikataa kuwa Muislamu ni shauri yako. Sisi tumekuja hapa kunusuru nafsi yako katika kutokana na moto wa Jahannam. Hakuna Mkristo yote ataona paradiso ama atakwenda mbinguni, hata Yusufu mwenyewe jikoni.
inasema hivi mwalimu, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao,
Ndiyo. Endelea. Ehe. Teremka. Naye Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
akitukuzwa na watu wote.
Mpe. Kumbe watu wote walio ndani ya sinagogi walimtukuza Yesu.
Tukuza Yesu na ndio Waislamu.
Waislamu, kumbe Waislamu wanamtukuza nani?
Yesu,
Lakini Wakristo hawamtukuzi nani?
hakuna kitu kama hiyo.
Waislamu takibiri. Kumbe Waislamu jamani wanamtukuza Yesu msikitini, hata umekubali.
Haya,
Lakini nyinyi mnamtukana Yesu, mnamuita Yesu mkate, si kweli?
hiyo ni wamesema
Wewe silisikia juzi mkisema Yesu ni mkate, mkate wa uzima.
wa uzima.
Kweli si kweli?
Mkate aulau, mkate sijui nini nini.
Sasa hebu niambie, mkate ikikutana na chai inakuwaje?
Na mumunyika hivyo.
Sasa kumbe Yesu atamumunyika ndani ya mdomo kama nini?
Hiyo ni yako, idea yako pea siku.
Wewe ndugu, sijamalizana na wewe, Waislamu takbir. Wewe sijamalizana na wewe, kila mtu anachukua msalaba wake mwenyewe. Hata nyinyi mnaimbaga mkisema kila mtu atauchukua, si ndio?
Msalaba wake mwenyewe kubeba Mungu kuru.
Kumbe unajua kanisani tulikuwa huko tunaimba sana. Huko kanisani tuliimba, ndio kwa maana tukatoka kanisani tukakuja wapi?
Mkakuja msikitini.
Uislamu 3:19 Qur'ani, huyu hajafahamu huyu. 3:19 Al-Karim.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim, nasema na dini ya haki mbele ya Mwenyezi, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ndiyo. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Uislamu.
Alau leo tuna msomaji mahiri anaitwa Sheikh Saidi Mwirigi, naye angependa onje maiki kidogo, kwa maana
Haina shida mwalimu.
unaona, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni Uislamu.
Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Ni Waislamu.
Kwa hivyo ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu itabidi wewe uwe nani?
Ni Waislamu.
Lakini kwa maana wewe hutaki Uislamu, unangoja moto wa nini?
Wewe ndio unajua naongoza.
Si mimi najua, vitabu vinasema. Vitabu vinasema wewe kama utakataa Uislamu, Mungu anasema 3:85 Qur'ani, teremka.
383 Qur'ani na akasema mwalimu 85 nasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
3:85. Ikiwa wewe ndugu yangu utapendelea ama kuchagua dini nyingine, umesema wewe sijui ni PAG, People Against God, sijui mwingine sijui ni Redeemed, sijui mwingine ni Pefa, kuna mwingine andoka Shakahola kule kanisa la Shakahola, wanazika, wanaambia watu wafunge paka, yani ufunge paka ufe. Nani alisema hivyo? Biblia inasema ufunge paka jioni. Sasa unaambia watu wafunge wafunge paka wafe wakamwona Yesu. Inna lillahi, ni msiba.
wa inna ilaihi rajiun, basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Hebu soma mwalimu. Mpe. Biblia inasema ya kwamba watu ambao kwamba watakataa Uislamu watakuwa katika nini?
Watakuwa kwa hasara kubwa.
Kwa hivyo wewe ambaye kwamba umekataa Uislamu utakuwa kwa nini?
Acha nikuwe kwa hiyo hasara.
Na siku ya mwisho unakwenda wapi? Waislamu takbir. Huyo anajibashiria jahannam. Sasa wewe njoo katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii wote. Wewe unajua Yesu alikuwa Muislamu, si umejua hivyo? Hebu angalia Yesu alivyoabudu Mungu. Mpe huyo andiko langu la mwisho 26:36 Mathayo.
26:36 Mathayo inasema hivi,
Inasemaje?
akaenda mbele, akaenda mbele kidogo.
Akaenda mbele kidogo, ama anza 26.
26 inasema, nao walipokuwa wakila Yesu, mwalimu hapo
Anza tu 26. 36 yani.
36 inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamwambiaje? Ndiyo.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na
Maliza na kusononeka. Endelea.
kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akamwambiaje? Maliza.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Mkeshe pamoja.
Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli
Akaenda mbele kidogo, angalia hapa ndugu yangu, akaanguka kifulifuli. Sasa ukimuuliza huyo mwenzangu hapa atakwambia lilala kitumbo tumbo. Yesu alipokuwa anamwabudu Mungu anaweka kichwa wapi?
chini chini.
Mpe maiki, sio wewe unajibu.
Najua hivyo.
Unajua kumbe wewe unajua Uislamu lakini hutaki kufuata Uislamu. Unaona? Wewe utaenda motoni wewe.
Acha niende.
Hebu mpe huyo ndugu yangu mwingine kidogo nimsalimie kabla sijaregesha kipaza. Alitangulia kwanza, sio?
Ndugu, naitwa nani?
Naitwa
Haiko sawa wewe? Okay. Ndugu, nasema naitwa nani?
Pastor Alfred Chalo.
Pastor Alfred Chalo. Chalo, not are you?
Nzuri, niko sio.
Nekoseo? Asante. Hata mimi nilikuwa Ukambani juzi kule. Unaona, nikakula mbaazi. Unasema unashiriki na dini gani Pastor Alfred?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wa Kristo eh? Asante. Mkristo kama nani?
Ati Mkristo kama nani? Kama Paulo
Oh, basi umekuja vizuri.
na wale wengine.
Kumbe ni Mkristo kama Paulo, si kama Yesu. Kwa maana unajua Yesu Muislamu.
Yesu ndiye Christ.
Aho.
Na Christ ikazaa Christian.
Christ kazaa Christian, sio?
Hiyo inatokana na hapo sasa.
Sasa nani mwenye kuzaa Kristo?
Mwenye kuzaa Christian ni Christ.
Mwenye kuzaa, okay, bali aliwazaa wapi? Kabla nije kwake tutafuta 11:25 Matendo ya Mitume. Sio kama Primanto iko hapo.
Ndio hiyo mwalimu tapata.
Haya baba.
Wacha nikusomee. Inasema hivi mwalimu. Kilimanto
11:25 Matendo. Alhamdulillah, tunashukuru kwa neema ya Uislamu. Lao kama pengine tungekuwa katika ukafiri Ukristo, tungekuwa tujijui. Ule anasema yeye ni Pefa, ule naye anasema sijui ni Full Gospel, ule naye anasema sijui ni ule anasema ni SDA.
Inasema hivi mwalimu.
Inasemaje?
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi, wakafundishwa watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo
Kwanza hapo Antiokia.
kwanza hapo Antiokia.
Asante sana mwalimu wangu, unakwenda vizuri mashallah, alhamdulillah.
Naam.
Lakini jombo mwalimu wangu pia amekuja kutoka Nakuru kidogo, naye asaidie kidogo hapo, kwa maana asije akasema jamani tulifika Nairobi na alipofika Nairobi hata nafasi kupata.
Haina shida, karibu mwalimu.
Naona basi amepata nafasi kidogo. 11:25 Matendo ya Mitume hapo. Anaitwa Saidi Mwirigi. Huyu ni Meru wa Timau. Teremka. 25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo ni ya Mitume.
Yasemaje?
Inasema hivi 25, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo. Alafu
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndiyo. Teremka. Na wanafunzi kwanza, mpe mchungaji pasa. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
Antiokia.
Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Sasa wacha nikuonyeshe mahali kanisa ilianzia.
Ndio nakuja sasa, tunasema hivi nikimalizia ili niregeshe, naona walimu wengi washafika hapa, na mimi nilikuwa nagusa gusa tu.
Naam.
Tunapata kuona ya kwamba Ukristo umeanza katika mji unaitwa nini?
Antiokia.
Antiokia. Wakati wa Yesu yuko wapi?
Alikuwa amepaa mbinguni.
Kumbe Yesu amepaa mbinguni, hajawacha dini inaitwa nini?
Wacha nikuonyeshe sasa mahali hiyo iko.
Nionyeshe.
Mahali church ilianzia.
Nionyeshe baba.
Angalia Mathayo sura ya 16, 16.
16 verse 20 ama verse 18.
Verse 16 to 18.
Haya, msomee.
16 to 18. 16 to 18.
Asante.
16 to 18, 16 18.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro.
Inasema hivi mwalimu hapa 16
Ndiyo. 16 18 Saidi.
18, nami nakwambia, anasema 16 16.
Nami nakwambia. Haya.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndiyo. Aya ngapi hiyo?
18
Aya mpe.
anasema nimalizie kabisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndiyo.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Haya, mpe pasta, leta hoja.
Naam. Sasa verse 18 peke yake, hiyo ndio inaongea vile kanisa ilianza.
Kanisa lilianza.
Naam.
Kanisa limeanza wapi?
16, 18.
Imeanza wapi?
Soma tu 18 usikie.
Sasa ndio nilikuwa nasema wanakuja 18.
Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe ndio. Mpe kipaza sauti.
Nitalijenga kanisa
Sasa tusikwende kwa mambo mengi. Alijenga.
langu.
Alijenga.
Alijenga.
Kanisa gani hiyo?
Ilianzishwa hiyo wakati. Sasa
Inaitwaje?
iliitwa kanisa.
Kanisa gani?
Ndio hiyo kanisa.
Kumbe kanisa limejengwa juu ya nani?
Sio Petro, ni ushuhuda wa huyo Petro alitoa.
Hapo sikiza, sikiza ndugu yangu.
Akasema huyo ushuhuda Petro alitoa.
Pasta.
Akasema ya kwamba verse 16 inasema Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasemaje?
Nasikia kulingana na hiyo ushuhuda Petro alitoa, sasa Yesu alijenga imani juu ya huo ushuhuda.
Ninakusikia. Ndio nasema hivi, imani yenyewe inaitwa kanisa, sio?
Juu ya kanisa sasa,
Imejengwa juu ya nani?
juu ya mwamba.
Ambaye mwamba ni nani?
Mwamba ni Yesu mwenyewe.
Yesu anasema juu ya mwamba huu.
Kuna mahali kwa Biblia inasema mwamba, mwamba. Yesu ndiye jiwe la pembeni.
Sasa ndugu yangu,
Yesu ndiye jiwe la pembeni.
wacha nikaribishie mwalimu, kwa maana kidogo naona walimu wamefika, walimu ni wengi na mimi ni mgeni, angalau nimesafiri kutoka safari ndefu, niweze kutulia kidogo. Namuona Sheikh Anwari ashafika. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aya, wa alaikum salam. Koech. Mashaallah, huyu anaitwa Arab Tingisa. Sasa huyu Pastor Chalo, Pastor, uko na balaa sana. Sasa wacha nataka nikuitie mwalimu kwanza kuweke sawa hii maneno yako kusema sijui Yesu ameanzisha kanisa. Hakuna kanisa Yesu ameanzisha. Yesu alikuwa anaenda msikitini na alitoka duniani akiwa anaenda msikitini na alienda, hakuna jengo inaitwa kanisa. Kanisa imekuja kujengwa ya kwanza miaka 300 baada ya Yesu kuondoka. Inaitwa St. Peter's Square kule Roma. Kwa hiyo usitudanganye na tunajua. Sije mkatudanganya hapa. Sasa haya. Chalo, swali la pili, nikuitie mwalimu. Swali la pili.
Swali la pili inatoka kwenye kitabu cha Second Corinthians,
Ama fanya hivi.
Wakorintho wa pili.
Ngoja kidogo, utauliza ya pili baadaye. Leo mko wengi, patie Alex. Hiyo ya pili utauliza. Alex, habari gani?
Salama salmin.
Uko salama eh?
Niko fiti kabisa. Saumu nakupeleka vipi?
Haya. Saumu na nashukuru Mungu.
Njaa mingi, maombi mingi.
Hamna, shazoea. Tuko poa, nashukuru.
Ah,
Utakuwaje na njaa?
kweli.
Na tunakula neno.
Sawa, leo na swali na naomba tusomee Quran sura ya 17 sura ya kwanza.
17 aya ya kwanza.
Aya ya kwanza.
Haya. Somee 17:1.
Qur'ani 17:1 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Twende. Naam.
Utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine.
Naam. Aha. Naam. Haya, Anwar, njoo hapa tuchukulie hapo moja kwa moja. Endelea kusoma, anasikiliza.
Inazidi kusema ambayo tumeubariki na tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu. Hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Haya, Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saidi na kuona mzima mzima, mashaallah.
Kabisa hata mimi nakuona.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar.
Haya, hebu leo tumepata wageni wageni wa kutoka sehemu za Nakuru, madai wanaomtangaza Mwenyezi Mungu katika sehemu za Nakuru.
Uislamu kule umefika, najua umesilimisha watu wengi sana, na leo umekuja kutabaruku
Alhamdulillah, wengi kabisa, muimbi timbi
Mwimbi Timbi, eh? Safi kabisa, mpatie huyo Alex.
Juu ya nini? Hekalu ya kweli
Naam.
Toe pale na aangamize wafalme na watu wote nyumba hii ya Mungu iliyoko.
wakachukua vyombo vya hekalu wakaipeleka wapi? Wakaipeleka na kuifanyia mapati wa Muhammad. Sawa?
Wala sina haja ya kuuliza maswali, endelea.
Ni sawa katika Qur'an.
Roho ya Alex ilikuwa kwa Mungu, roho yangu mimi ilikuwa kwa Mungu, na roho ya hao Waislamu wote ilikuwepo kwa Mungu kabla ya Ibrahimu kukanyaga katika hii ardhi, kabla ya Ibrahimu kuzaliwa, roho zote za wanadamu mpaka yaumu saa, roho zitakazokuja zote zilikuwa kwa Mungu.
Aha. Roho yangu basi.
Ushahidi 4:11 Ufunuo, mpe huyo ya kusema Yesu alikuwepo, alikuwepo. Hiyo yote ni kutaka kututoa kwenye mada.
4:11.
Hapa alitabiriwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kukataa hamwezi kataa abadan, hiyo hamwezi kataa, hiyo ni haki. You have only two options, to reject or to accept. To reject ni haki yako ya msingi, ku accept ni akili umekuwa nayo, ndio hivyo tu, ama sio hivyo Waislamu? Hapa ametabiriwa Nabii Muhammad, hamwezi kataa, hamuna hoja na dalili ya kumkataa Nabii Muhammad katika hii aya iliyotabiriwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametajwa wazi tena Sadiqul Amin. Mnakataa nini?
Si unajua Yesu, mwalimu, si unajua Yesu alipanda nini?
Ubishi tu. Yesu alipanda punda, mwana punda tena.
Kale tena katoto tena mwanapunda.
Na hiyo punda, na huyo punda hajarudisha, ndo napata taarifa saa hii.
4:11 hajarudisha punda. Inasema 4:11 Ufunuo,
Inasemaje? Sikiliza rafiki yangu Alex,
umestahili wewe
umestahili wewe
Bwana wetu na Mungu wetu
Bwana wetu ambaye wewe ndiye Mungu wetu.
kupokea utukufu na heshima.
Mpe. Nani anastahili kupokea utukufu na heshima?
Mungu wetu
Mpe, endelee.
Inazidi kusema na heshima na uweza, kwa kuwa
Mpe. Anapokea nini? Heshima.
na uweza
Mpe, endelee.
wewe ndiwe
Kwa kuwa wewe ndiwe Mungu.
uliyeviumba vitu vyote,
Mpe. Ulivumba nini?
vitu vyote
Vitu vyote. Mpe, endelee.
na kwa sababu ya mapenzi yako
Kwa sababu ya mapenzi yako.
vilikuwako, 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 navyo vikaumbwa.
Ati nini? Ati nini? Vilikuwako kisha navyo vikaumbwa. Kumbe tulikuwepo mwanzo, kisha baadaye tukaumbwa. Mpe. Tunaambiwa vitu vyote vilikuwa, kisha baadaye vikafanywaje?
vilikuwepo na vikaumbwa,
Kumbe mimi na wewe kabla ya Ibrahim kukanyaga katika ya ardhi tulikuwa,
tulikuwepo
kisha baadaye tukafanywaje?
tukaumbwa.
Kumbe sio Yesu peke yake.
Ni sawa,
Hapa ameelewa vizuri sana.
ni sawa.
Waislamu, takbir, takbir.
Ni sawa. Namba katika in the same spirit.
Sasa subiri. Je, una swali? Nasema hivi Alex, shida yako una hoja nzuri, lakini hujui kuweka.
Aha.
Unatoa aya ya Qur'ani, unatoa aya ya Biblia, lakini kuweka swali inakushinda.
Ndio.
Sijui tatizo iko wapi.
Swali nitaijibu vizuri sana.
Au mimi sijaelewa, ushachoka na Ukristo unataka kusilimu.
Mimi kusema ukweli Uislamu kama ni kufuata Biblia yenyewe ni maantichrist. Nitawaambia tu ukweli.
Ati kufuata Biblia ni nini?
Kama ni kufuata Biblia yenyewe ni maantichrist.
Kweli sisi ni antichrist kwa sababu Yesu haitwi Christ, anaitwa Masihi.
Na
Nyinyi ndo anti Masihi, sisi sio anti Masihi. Sisi tunamkubali Masihi Isa ibnu Maryam.
ukisema
Hii neno Christ mlitoa wapi?
jina Christ, hiyo ni jina ya Kigiriki, sawa?
Kigiriki. Subiri, subiri, usisonge mbele.
Alafu ikakuwa Roman.
Yesu alikuwa Mgiriki.
Yesu alikuwa Mwisraeli.
Kwa nini mnampa jina ya Kigiriki?
Jina yake hasa ni Yeshua Hamashia, sawa?
Mimi sijauliza jina, nauliza sifa, title.
Wagiriki ndio walimpatia jina na wakatuita Wakristo, sawa?
Nauliza title. Nasema hivi, nauliza title, siulizi jina.
Aha.
Jina tuweke kando, tuje kwa title.
Na.
Umesema hii title, mimi nasema haitwi Kristo, anaitwa Masihi. Swali narudisha kwako,
Hata haitwi Masihi, anaitwa Yeshua Hamashia.
anaitwa Masihi, anaitwa Masihi kwa Kizungu, nisikize vizuri, anaitwa Masihi kwa Kiingereza wanaita Mesaya, kwa Kigiriki wanaita Kristo, si ni kweli?
Sawa. Moshia. Kwa jina ya Kiebrania ni Moshia, hata si Masihi. Aha. Kweli?
Swali nauliza, kwa nini mnampa jina ya Kigiriki wakati ile yake original iko?
Sasa unajua pia mimi niko na jina ya Kigiriki na niko na ya Kikuyu.
Bible haikangishi, zote ni zangu.
Mimi nauliza hivi, sijauliza hivyo.
Ah.
Nauliza hivi, jina yake original na title yake original ya kuitwa Masihi iko hakuna?
Ah. Ah. Jina yake original.
Masihi iko hakuna?
Aha. Iko kusoma Biblia Kiebrania iko.
Kwa nini hiyo original mnatoroka mnaenda kumpa jina fake?
Ah. Si ati ni fake, ni jina, ni kama jina ni jina bana.
Christ ni fake. Neno Christ ni fake, sio original. Original ni Masihi.
Ah, ni sawa, nakubaliana naye Anwar, kwa sababu jina yake ni Yeshua Hamashia.
Ni fake, sio original.
Kama ni kufuata ukweli,
Jina lake haitwi Yoshua Hamashia. Ulidanganywa na hawa Mayahudi. Unasema anaitwa Yoshua Hamashia.
jina yake ni gani?
Haitwi Yoshua Hamashia.
Ni Yeshua.
Hakuna Yoshua Hamashia.
Kulingana sasa sasa jina yake unatuambia nini?
Mlidanganywa na Mashia. Hamna, anaitwa Masih Isa ibn Maryam. Hiyo ndio original.
Sasa tutaamini nani? Waliotangulia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama waliokuwa na yeye?
Hakuna waliotangulia. Nasema nisikize vizuri, waliotangulia mbeleni walikuwa wanamuita Isa Masih Isa ibn Maryam.
Tutaamini nani? Aha. Toa sura katika Biblia.
Ngoja nimalize.
Aha.
Hawa wanamuita Hamashia, hawa ni katika lugha ya Kiebrania, sio katika lugha ya Kiyahudi.
Ah. Aha. Aha.
Katika Aramaic language anaitwa Isa Masih ama anaitwa Masihi Isa ibn Maryam katika lugha ya Aramaic.
Aha. Aha. Aha.
Hizi za Kigiriki na Kiebrania na sijui nini, hizo ndio mnakuja kuleta hizo majina, na hizo zimeanza kutokea.
Aramaic. Aha. Aha. Aya, na Qurani imeandikwa kwa lugha gani? Qurani imeandikwa kwa lugha gani?
Sister language ya Aramaic.
Unajua Aramaic imetoa Hebrew na ikatoa Arabic. Sasa hizi Aramaic ndio inaitwa Arabic, sawa? But initially ngoja, Aramaic ni lugha ya kitambo sana, akina 1000 BC huko, sawa?
Aramaic ndio Arabic.
Ndio Aramaic ilitengenezwa.
Na Hebrew ni ya saizi.
Na wakati Babylonians walichukua Waisraeli, hapo ndio na
Hebu Waislamu mkono juu, Waislamu. Waislamu. Kidogo kidogo, Waislamu mkono juu. Haya chini. Wakristo wanampenda Mungu, wanaamini Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Wakristo, any Christian who loves Jesus Christ.
mimi huyo
Wakristo, hebu mkono juu. Wakristo, God is good and all the time
all the time. God is good and that is his nature.
and that is his nature. Hebu Wakristo mkono juu, Wakristo wanampenda Mungu.
Nature.
Christians who loves Jesus Christ. Mmoja rafiki yangu, hebu njoo nisalamie, na wewe kijana njoo nisalamie. Nyote njoni. Njoni hapa. Njoni hapa. Hapa njoo tu rafiki yangu, nakusalamia salamu ya Mungu. Hakuja na mtoto wako. Hiyo itaenda hapa, inaitwa EC University. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Haya. Mwalimu uko na mgeni, muite mgeni wako.
Aya, mgeni njoo, karibu nyumbani, karibu nyumbani.
Mgeni njoo. Habari yako?
Alafu saa zingine nyumba ikijaa tunafukuza baadhi ya wageni.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel, ungependa kuwa Muislamu?
Sawa sawa.
Hapana.
Haya, njoo.
Mwalimu, sijui wageni tufukuze baadhi ya wengine hapa.
Viti viko tu, kursiya keena gaala noo imaadeen.
Viti ziko.
Kuwan qayada badan oo madaxa naga cunin waban iska daynaynaa, kuwana la hadlaynaa, kuwan cusub. Hebu pelekeni viti hapo.
Aya, aya.
Niongee na Wakristo mpya. Kiti kiti, kursiya, kursiya. Gaalada ka kaca kursiyada. Ayagaa xaq u leh kursiyada in la fariisiiyo, wax loo sheego. Xagga dhig, weka hapa, weka hapa moja. Niongee na rafiki yangu, kaa hapa rafiki yangu, kaa hapa wewe. Na wewe kaa hapa. Kakangu kaa hapa. Na mwingine atakuja kukaa hapa. Kaa hapa tu rafiki yangu. Msiweke karibu na speaker itapiki. Hebu Wakristo wanaompenda Mungu na wanaamini Yesu ndio mwokozi wa maisha yao. Rafiki yangu, habari yako? Njoo nisalamie, Mungu akubariki. Njoo tu hapa tu. Hapa ni nyumbani, ingia tu. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Weekly.
Ungependa kuwa Muislamu?
Wacha tu muongee na wale mapasta ndio wazuri.
Wala hata sio mapasta.
Ndio.
Pasta ni chakula.
Wacha hao mapasta watumalizie.
Pasta ni chakula.
Wacha mapasta watumalizie.
Pasta ni chakula.
Wacha tu wamalize.
Aya, simama tu hapo sikilize. Wakisilimu na wewe unasilimu, sawa? Simama hapo. Anasema mapasta ndio wamenibeba. Rafiki yangu, habari yako? Njoo nisalamie, Mungu akubariki. Nyote wawili njoni, vijana barubaru kabisa. Vijana barubaru kabisa, njoni. Vijana, habari yako? Unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Samuel. Haya, njoo na wewe. Simama tu hapa. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani?
Duncan.
Nani?
Duncan.
Duncan, ungependa kujoin Islam? Hebu Waislamu wangapi wanawakaribisha Duncan na huyu mwingine Emmanuel? Waislamu takbir. Hawa watoto wanawakaribisha. Unasemaje wewe Muislamu?
Bado nitafikiria.
Na wewe unasemaje?
Siwezi.
Bado unafikiria?
Siwezi.
Haya, hebu nisalamie kidogo, njoo. Haya, mpatie kiti. Kaa karibu na huyu light skin, kaa karibu yake, kaa hapa. Kaa hapa, tulia hapa. Haya.
Light skin, eh?
Haki ya Mungu, leo nimewapata Wakristo wengi sana. Galana manta aad bay usoo bateen.
Anachomwa na jua, anachomwa na jua.
Wako wengi sana, haki ya Mungu. Haya, Joseph, Stefano na Alex na mchungaji. Hebu substitute kidogo niongee na hao wageni dakika 2 kisha nirudi kwenu. Hebu mpatie huyo wa mwisho.
Wa mwisho kabisa.
Wa mwisho kabisa. Tulia wewe. Alex, tulia, tulia, nakuja kwako. Bado sijamalizana nawe. Nawakaribisha wageni. Joseph, wewe tulia.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kwani nilikuita? Si unaweza enda?
Ukienda hata ukatazi.
Sijakuita.
Sawa, enda.
Who called you? Tulia hapo. Mpatie huyo wa mwisho. Rafiki yangu, habari yako? Uko salama?
Salama.
Unaitwa nani?
Nzuri.
Unaona huyu Joseph amekaa miaka 20 hapa tukiongea na yeye for 20 years. Mimi nilikuwa nasoma primary. Huyu bwana yuko barabarani anashindana na Waislamu. Nikamaliza primary, nikamaliza secondary, nikamaliza university, nikarudi barabarani, yuko pale pale. Sasa hatuna tatizo naye, lakini wewe ni mgeni na wanasema mgeni njoo, mwenyeji afanye nini? Apone. Sasa wenyeji wanapona, wanatulia. Wewe ndo mgeni, hata Kiswahili hawa hawajui. Mgeni njoo, mwenyeji apone. Wewe Joseph ni mwenyeji, pona kwanza, tulia. Rafiki yangu, una swali ya kuuliza Waislamu?
Mimi
Ama ungependa kuwa Muislamu?
mimi Mkristo, siwezi kuwa Mwislamu, lakini umejua Waislamu na Wakristo hakuna, tunaabudu Mungu mmoja,
Hatuwezi kuwa Muislamu. Tunaabudu Mungu mmoja.
Mungu mmoja. Sasa
Ngoja kidogo usisonge mbele.
difference is
Ngoja kidogo usisonge mbele. Nyinyi mnaabudu nani?
tunaabudu Mungu, the Almighty God.
Hamwabudu Yesu?
Okay, Yesu.
Jibu kwanza. Mnaabudu Yesu?
Okay, we are tunaabudu Yesu through God.
Oh, ngoja.
Through God.
Mnaabudu Yesu?
Yes, but through God, because he's the Son of God.
Nauliza hivi, mnaabudu Yesu?
Yeah.
Ndio au la?
Yes.
Mnaabudu nani?
Yesu.
Sisi hatuabudu Yesu. Sisi tunaabudu yule Mungu ambaye Yesu alimwabudu. Sisi na Yesu tunaabudu Mungu huyu mmoja. Wewe ndio umeenda offside ukaabudu Yesu. Unaona sasa umekaa kando sasa.
Umejua
Sasa unaona uko katika shida.
he is God in three. Jesus
Siulizi God in three, nasema hivi, Yesu si alikuwa duniani? Si alikuwa duniani? Si alikuwa duniani? Si aliabudu Mungu?
Alikuwa kimwili.
Sawa, hiyo kimwili, si aliabudu Mungu?
Yes, aliabudu Mungu.
Sasa unaona huyo Mungu ambaye Yesu amemwabudu, huyo ndio tunaabudu sisi, hatuabudu Yesu, tunaabudu Mungu wa Yesu. Na wewe badala ya kuabudu Mungu wa Yesu unaabudu Yesu. Si unaona sasa umeenda skonyo, uko offside. Ndio tunakwambia rudi kwenye uwanja. Sio no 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 no. Yesu si aliabudu Mungu? Sawa?
Ndio kwa maana nasema we tunaabudu Mungu in three things.
Kwa hivyo Mungu ni watatu.
God the Son, God the Son, God the Spirit and God himself.
Kwa hivyo kuna God the Son, God the Spirit and God himself.
And God himself. Now,
Subiri kidogo, unifundishe, unajua mimi hii kitu hata sielewi. Umesema kuna God the Son, sawa? Kisha kuna God the Spirit, sawa? Kisha kuna God himself, sawa? Kwa nini uabudu hao wengine usiabudu himself? Si unaona God himself yuko?
Tunaabudu God himself.
Kwa nini uabudu God the Son?
But no, God sent the Son.
God sent whom?
The Son.
Kwa hivyo the Son is not God.
The Son is God.
Hey! Hapa yaani wallahi kumwelewesha Mkristo haki ni kazi. Ni kama mtoto mdogo tu unataka kumfundisha chemistry, atashika? Mtoto wa nursery unataka kumfundisha chemistry, atashika Waislamu? Au physics atashika? Sasa huyu ni kama mtoto mdogo, hii tauhidi kitambo aje elewe, itakuwa ni balaa. Umesema God sent whom? Jesus, sawa?
God sent his Son, Jesus.
Ambaye ni Jesus, sawa?
Yeah.
So Jesus was sent by whom?
By God.
So there's God
And the Son. And okay, God
and the Son. Subiri, subiri, usisonge mbele. Kwa hivyo kuna God na kuna nani?
Son.
Kwa hivyo Son is not. Sasa hiyo si 1 plus 1, rahisi sana. Mpe huyu next. Hapo kidogo ndo ameanza kuamka sasa. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel.
Eh?
Emmanuel.
Emmanuel. Emmanuel, ungekuwa Muislamu.
Hapana.
Una swali ya kuuliza Waislamu?
Niko na swali.
Uliza, uliza swali, uliza swali. Waislamu, takbir. Sikilizeni swali sasa ya Mkristo. Huyu ndo sasa Mkristo original. Hawa ni wale fake fake hawa. Joseph ni fake, Alex ndo ameanza kuwa fake saa hii. Huyo mchungaji ndo innocent kidogo. Stefano hata usiseme. Hata usiseme. Rafiki yangu unasemaje? Una swali gani?
Huwa nyinyi Waislamu mnabatizwa?
Nyinyi Waislamu mnabatizwa?
Mnabatizwa?
Ndo swali unatuuliza. Okay, sisi Waislamu hatubatizwi kwa sababu Yesu hakubatizwa.
Kwa nini? Si alibatizwa kwa River Jordan
Nani alikwambia Yesu alibatizwa? Alibatizwa na nani?
na Yohana?
Na Yohana. Ubatizo wa Yohana si ni ondoleo la dhambi?
Si
Eh? Si ni ondoleo la dhambi? Ama sio ondoleo la dhambi? Ubatizo si ni ondoleo la dhambi?
ah.
Yesu alikuwa na dhambi?
Haya, wacha niulize ya mwisho.
Yesu alikuwa na dhambi? Hakuwa na dhambi. Kwa hivyo Yesu kama hakuwa na dhambi na ubatizo ni ondoleo la dhambi, maana yake Yesu hakubatizwa.
Haya.
Hakubatizwa. Oh, ni Red Prince, eh? Ni ya Embakasi North. Sasa unasemaje rafiki yangu?
Wacha niulize swali moja.
Aya, uliza ya mwisho.
Yesu alifanya kazi siku sita,
Yesu alifanya kazi,
siku sita, akapumzika siku ya sita,
akapumzika siku ya 6 ama 7.
sita, saba, saba. Akasema hiyo siku mwende kanisani. Nyinyi mbona mnaenda Friday?
Oh, mbona sisi tunaenda Friday?
Ah,
Kwa sababu Mungu anafanya kazi siku zote.
nyinyi mnajidanganya.
Hatujidanganyi. Ngoja tulia hapo, tulia kidogo. Tulia, tulia rafiki yangu. Tulia kidogo tu, nataka nikuonyesha andiko 5:17 ushahidi. Natoa evidence. Yohana 5:17.
Yohana
Sikiliza rafiki yangu, Mungu anafanya kazi siku zote. Hii ya kusema alipumzika siku fulani, hiyo ni uongo. Sikiliza hiyo andiko.
5:17.
Sikiliza hiyo andiko.
Akawajibu,
Yesu anawajibu, anawaambiaje?
Baba yangu,
Baba yangu ambaye ni Mungu, Baba yangu ambaye ni Mungu
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
anatenda kazi hata sasa. Endelea.
nami ninatenda.
Nami kazi. Mpe.
Anayo
Siku ya Sabato Yesu anaulizwa, kwa nini unatenda kazi?
Siku ya Sabato ni lini?
Siku hiyo ya Sabato anaulizwa Yesu, kwa nini unatenda kazi?
Ah,
Akasema, Baba yangu anatenda kazi hata na mimi natenda kazi hata tena.
sasa
Kuabudu Mungu ni siku zote. Mpe huyo 10:11 kitabu cha Waebrania. Siku zote. Hiyo kusema siku moja ndio kuabudu Mungu, hamna kitu kama hiyo. Kumwabudu Allah ni every day, every day, every day 5 times. Unamwabudu Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku, na ni dawa ya roho. Kama vile ukiwa mgonjwa ukienda hospitali, daktari anakuandikia dawa, anakuandikia 3 times 1 ama 1 times 3, si ni kweli? Maana yake umeze mara ngapi?
mara tatu,
Mara 3 kwa siku. Sisi tunameza dawa ya kiroho kwa siku mara 5, tutakuwa wagonjwa wa roho?
haiwezekani.
Haiwezekani. Nyinyi ndio wagonjwa wa roho, mnachukua dawa 1 times 1 mara moja kwa wiki, hata sio 1 times 1.
Ndio
Soma.
mwalimu, unaona Yusufu aliugua hiyo ugonjwa wa roho mpaka macho yamepotea, anavaa miwani karibu avae mbao.
Ndio hivyo hivyo anavaa miwani. Soma haya. Rafiki yangu, sikiza hiyo verse, sikiza hiyo verse.
Na kila
Usikilize rafiki yangu, kila kuhani ambaye ni kiongozi wa ibada, kila kuhani
kuhani husimama kila siku, husimama kila siku, husimama kila siku akifanya ibada.
ati nini? Ati nini? Husimama kila siku mpe. Kumbe ibada ni kila hiyo ni mpya. Ibada ni
siku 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 hiyo ni kwa Quran.
kila kila siku, sawa? Kwa Bible hiyo hata sio Qur'an.
Ah.
Anasema ni Qur'an, sio Qur'an, hiyo ni Bible, kitabu cha Waebrania 10:11. Hii ya kuambiwa ibada ni siku moja ni urongo, it was a scam. Walikudanganya watu wa kanisa, watu ambao wanaitwa SDA They lied to you ya kukuambia ibada ni siku moja, ati Jumamosi peke yake. Ni uongo. Bible inasema ibada ni kila siku, na Waislamu wanafanya ibada kila siku. Maana yake kuwa Muislamu ndio utasalimika. Silimu rafiki yangu.
Hapana, hapana.
Hapana, ni Bible hiyo, sio mimi. Ah, tulia, hiyo ushatibiwa. Next question, mpe huyu wa mwisho karibu na Joseph. Niongee naye dakika moja. Rafiki yangu, habari yako?
Nzuri sana.
Silimu, usalimishe na nafsi yako na moto wa Jehanamu. Mbalishane na Stefano. Kaa hapo. Moja moja tunatibu one after the other mpaka wote wapone insha Allah. Rafiki yangu silimu.
Yes.
Hatuwezi. Una swali ya kuuliza Waislamu?
Asina labda,
Mimi nikuulize.
lakini ningependa kuuliza kitu moja.
Aya, uliza.
Naona hapa mnasoma Bible.
Ati nini?
Naona mmesoma Bible.
Tumesoma Bible.
Maanisha mnaiamini
Sisi hatuamini, tunachunguza Biblia.
Biblia.
Nitoe ushahidi.
Eh, eh.
Nitoe ushahidi. 17:11 Matendo ya Mitume. Kisha ndo niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Amesikiliza akasema hawa Waislamu wanajua Bible sana hawa. Sasa swali yake, kwa nini mnasoma hii Bible? Hii Bible ndio mnatuconfuse nayo. Unajua tungesoma Qur'ani wangesema hiyo ni Qur'ani yenu. Sasa your own Bible is confusing you, sio sisi. It's your own Bible. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume 17:11 inasema hivi, watu hawa
11. Naam. Watu hawa ambao rafiki yangu ndio sisi
walikuwa
wangwana
waungwana kuliko wale Wathesalonike wale, kwa kuwa
Wathesalonike, endelea. Kwa kuwa
walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza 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 maandiko kila siku.
endelea. Ati nini? Ati nini? Wakachunguza Biblia siku. Mpe.
Anayo.
Unaona maneno hayo?
Hujanielewa swali yangu.
Swali yako ulituuliza, kwa nini tunasoma Biblia? Tunasoma Biblia kwa sababu tunachunguza.
Hujanielewa. Unajua wewe unaweka swali langu vile wewe unataka.
Aya, uliza sasa.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza Biblia umesoma na unathibitishia watu ama mwenye alikuwa hapa anauliza swali kupitia Biblia. Lakini swali langu linaweza kuja hapa hivi. Umesema kwamba Yesu hakubatizwa.
Yesu hakubatizwa na hakubatiza.
Hakubatizwa.
Na hakubatiza.
Nataka nithibitishie hiyo kwamba hakubatizwa.
Mpe huyo. Hakubatiza. Hakubatiza Yesu.
Hakubatiza lakini alibatizwa.
Oh, hakubatiza lakini alibatizwa. Oh, sasa hivi nakuthibitisha, nipe dakika ngapi? Mbili, naongea na Waislamu.
Nataka kuthibitisha hapa kwa Bible.
Ndo nathibitisha hapo sasa.
Sawa.
Yesu hakubatizwa. Only 2 minutes.